Umekuwa ni miongoni mwa wanamuziki wachache ambao wamebahatika kushiriki tamasha la Kizimkazi, wiki ya Kizimkazi. Leo zinagaiwa taulo za kike na uhamasishaji unywaji wa maziwa. Kwako nafasi hii umeipokeaje?
Kwangu mimi niseme tu ni kitu kikubwa na ninashukuru kuwa miongoni mwa wasanii waliokuwepo hapa, sababu kama umechunguza vizuri wasanii wengi waliokuwepo hapa ni wasanii wakubwa. Sawa, kwa hiyo kuwa miongoni mwao ni kitu kikubwa na namshukuru Mungu na nashukuru serikali yangu chini ya rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeah.
Leo zimegaiwa hapa, unaonaje pia mwamko wa mabinti hawa mashuleni?
Kiukweli wamefurahi, hata sisi wenyewe tumepata vibe. Ni vile tu tumekosa mziki hapa, lakini michi hizi mziki unajua, yani nilitamani kufanya show kwa namna ambavyo wamenipokea, nilipokuja wamenishangilia sana. Kwa hiyo kwa mtu kama mimi ambaye sijasoma sana, kushangiliwa na wasomi ni kitu kikubwa sana.
Okay, na taulo zimeshagaiwa, lakini swala la maendeleo kwa namna ambavyo rais anapambania, unampa ujumbe gani?
Mimi niseme tu kwamba tunampenda sana na tunaheshimu na kuthamini jitihada zake na sisi tuko nyuma yake. Mimi wananiita mtoto wa mama, yote ni kwa sababu naonekana nipo Bennett na mama kusapoti harakati zake na kila kitu. Kwa hiyo kwangu ni kitu kikubwa sana na niseme tu kwamba tunampenda, tunathamini jitihada zake na tunapenda pia utendaji wake.
Umeandalia nini kwenye tamasha hili la Kizimkazi?
Ndugu yangu, kama mlivyoona jana nimeanza pale, tumeanza na Mheshimiwa Mwinyi. Kwa chochote kinachohusiana na muziki mbele yangu nitafanya zaidi ya nilivyofanya jana. Yeah.
Umeshiriki katika kugawa taulo za mabinti zetu, lakini pia uhamasishaji unywaji wa maziwa hapa shule ya Asnur. Wewe ni mwanamuziki kijana, umeona namna ambavyo serikali inajipambanua hasa kupitia miradi hii mbalimbali. Unazungumziaje kwa nafasi yako uliyoipata?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, vile vile nitake kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii nipo Zanzibar, naamini bado kuna vitu vingi mimi nikiwa kama kijana ambavyo labda muda mwingine shuleni sijakaa kujifunza, lakini hii ndiyo maana halisi tunaona maana ya kusema Tanganyika, ule umoja ambao wazee wetu waliweka huko kati ya Karume, Tanganyika, Muungano wa Tanzania.
Tanganyika na Zanzibar, kwa maana kuzaliwa muungano wa Tanzania.
Umeona bwana, hii ni moja ambayo sisi kwetu kama mimi naendelea kujifunza kama hivi, naona jinsi gani watu wanavyopendana, wanavyoshirikiana, na vile vile nitake tu kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu hizi ndio jitihada zake ambazo naamini anazipigania kwa Watanzania, hili tuwe na upendo, tushirikiane, tuonyeshe zile thamani zetu, tuonyeshe vitu ambavyo serikali wanavijenga na kuvileta kwa jamii. Umeona bwana, mimi kwangu kusema kweli nashukuru sana sana sana, nafurahi sana kwa sababu kwangu ni kitu kikubwa kuwa pamoja na serikali. Umeona bwana, kufanya kazi na serikali kwangu mimi nazidi kunijengea kitu kizuri. Kama unavyojua huko nyuma mimi nilikuwa naonekana labda ni kijana ambaye nimetokea mtaani, lakini siwezi kurudisha kwa jamii yangu, lakini sasa hivi kila mtu anaona kwamba yes, inawezekana. Lakini hizi zote ni jitihada ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais. Umeona bwana. Kwa hiyo ukija hapa kuzungumzia kwenye swala la wanawake kutoa taulo ni muhimu, kwa sababu tunaona madarasani au katika mashule watu wengi wanakuwa wanapata tabu sana hiyo, hususani wanawake kuhusiana na taulo za kike. Kwa maana hiyo kugawa kwa taulo za kike hivi ni kuja kusapoti elimu, na kama unavyojua rais wetu ni mwanamke, umeona, na watoto wa kike sasa hivi wanatolewa sana macho, umeona bwana. Kwa hiyo tunapambana ili kuweka ule usawa ambao kati ya mwanamke na mwanaume, ili wote tuwe pamoja, tushirikiane, tupate ile thamani yote ya kuwa Tanzania. Kwa hiyo hizi ni jitihada za Mheshimiwa Rais, na mimi niseme tu nampongeza. Umeona bwana, tupo pamoja na unywaji wa maziwa mashuleni pamoja na watoto majumbani na kwa watu wengine ni muhimu, kwa sababu ndio kujenga zile afya. Tumekuwa na matatizo mengi sana, magonjwa mengi ambayo yanaweza kusababishwa na vitu kama hivyo. Kwa maana hiyo, Watanzania tusapoti kila jitihada zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.